Abdalla Ahmad Mangoti ndio shehe wa mkoa huu wa Mtwara. Mimi nimefurahi sana kuwakaribisha. Taarifa hii nimeipata jana kwa kijana wetu huyu Rajabu. Rajabu aliniambia kwamba utakuja ugeni, lakini nilipopeleleza ugeni wenyewe huo unatoka hapa Mikindani. Mikindani hapa rafiki zangu siku zote tunao tuko BAKWATA hapo na wale markazi zetu ziko pamoja Mikindani hapo Boma hapo. Sikia neno eh. Sasa ilipokwenda sana habari yenyewe hiyo ikafika mpaka kwa bwana Shehe kutajwa yeye Jalala. Sasa yeye ndio mimi ndo rafiki yangu kabisa, sio leo mwanzo, miaka yote umesikia. Na tunakutana na yeye kila sehemu kubwa kubwa, zile sehemu kubwa kubwa katika mambo yetu ya dawa tukutana na yeye. Hivi mara ya mwisho sisi na yeye huyu tumekutana Ruangwa. Ruangwa, hata huyu bwana sura yake Ruangwa. Tunasikia tumekutana Ruangwa, kulikuwa kuna maulidi kule ya nani ya taifa, ya taifa, ya daula, ala musawa daula. Kwa hiyo tulikutana Ruangwa, kukutana katika mambo yetu haya ya dawa haya. Basi kuanzia hapo kila mmoja akajimwaga kwake, lakini yeye namuonaona sana katika habari za nani runinga. Yeye yuko pale mjini pale kwa Mwendeni, yuko Dar es Salaam hapa.
Sawa sawa.
Mimi kwetu Lindi ni Mwera kama yeye. Si Makonde wa huku.
Sisi wa Mwera.
Huku wa Makonde. Mzee ndo hawa, katibu wangu huyo na katibu wangu huyu, katibu wa kazi wa mkoa, unasikia huyu hapo ni Kasim, na yule pale katibu wa BAKWATA wa mkoa, hao wote wa Makonde. Unasikia mimi.
Kwanza na washukuru wenyeji wangu Bwana Jaafar pamoja na timu yake akiwemo Haji Anwar kwa wao kuweza kutupokea hapa Mtwara, lakini pia kuweza kutuunganisha na shekhe wa mkoa Bwana Mangoti, rafiki yangu na mwenzangu. Sisi Shekhe Mangoti kawaida huwa tunatembea tembea mikoani, lakini mara nyingi hupenda tukitembea mikoani tusiondoke hivi hivi. Hupenda kutembea sehemu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza ni kuonana na viongozi wa mkoa, na viongozi tunaowaangalia hasa sisi ni viongozi wa baraza kuu, na sababu kubwa ni imani yetu na baraza, na kwamba kwa system ambayo iko nayo baraza tunaamini ndiyo system pekee ambayo inaweza kuwaweka vizuri Waislamu. Kwa hiyo katika tukisafiri kwenda mahala, hata kama ni kunywa chai, tunapenda tuonane na viongozi wa baraza kwa imani yetu kwa baraza. Na nadhania imani yetu hii, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, ndiyo sababu iliyotufanya leo Dar es Salaam tunaweza kukaa na mufti mahali pamoja, mufti anaweza akatualika mahala tukaenda. Kwa hiyo ni imani yetu hii kwamba kuwa pamoja na baraza na kuelewana na baraza, baraza ndiyo chombo kitakachoweza kuwavusha Waislamu. Hii ndio imani yetu. Sehemu ya pili, huwa tunapenda kuzungumza na Waislamu, na alhamdulillah mwenyeji wetu na mashekhe tumepata taufiki ya kupata msikiti mmoja tukazungumza na Waislamu. Lakini kwa nini haya ya kuona viongozi wa baraza na Waislamu? Ni kwa imani yetu kwamba kazi tunayofanya sisi na kazi inayofanywa ni baraza ni kazi moja. Nayo ni kazi gani? Ni kazi ya kumtumikia Mtanzania. Mtanzania huyu awe Muislamu, awe Mkristo, awe pagani, awe Yahudi, huyu anaangaliwa ni baraza.
Sisi vile vile ndio mtazamo huo huo tuliokuwa nao, na ndio maana tunapofika tunahubiri umoja, tunahubiri mshikamano, tunahubiri upendo, tunahubiri amani, tunaiombea Mungu nchi iendelee kubakia ni kisiwa cha amani. Na naamini hizi ndio kazi kubwa za baraza na mufti na shekhe wa mkoa. Mwisho niseme kwamba kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti aliyoitangaza, moja ya kipengele chake ni acha mazoea. Sasa naamini kwamba misafara hii ni moja ya kuifanyia kazi kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti. Yale mazoea ya kubakia majumbani tumeona tuyaache, tufanye mazoea ya kutoka, ya kukaa na mashehe na maulama na kuwaona waumini. Kwa hiyo malengo makubwa shekhe ni kuwasalimieni, ni kuwatambulieni hali, lakini ni kuwaungeni mkono kama baraza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Tuko na nyinyi katika kazi hiyo, tunawaungeni mkono katika kazi hiyo, na hamko wenyewe peke yenu. Naomba niishilie hapo na niseme haya ndiyo malengo makubwa ya msafara wetu wa kuja Mtwara, na ningekuomba tu kwamba tukishatoka hapa basi tukuage kabisa, kwa sababu kesho tunatarajia kurudi Dar es Salaam. Asante sana Sheikh.
Kwa hiyo mimi nikutakie baraka tu shekhe wangu na msafara mzima na dhifa kama hii, na mwe mnakuja kuja muda wote hapa, tumeona raha, unasikia?
Amin, amin.
Sio mimi tu, hata hiyo ofisi yenyewe tu imeona raha. Imeona raha kabisa, na amali ndogo inayoendelea ndio bora kuliko amali kubwa likakatika. Kwa hiyo mnakaa kidogo mnakuja zuru ghiban tazdad hubba.
Asante.
Kidogo mnatuzuru, vingine baada ya miaka miwili mitatu mnakuja inshallah.
Mimi Sheikh Mankote.
نبينا محمد.